Hii ni shule ya watoto ya New York katika mkoa wa Donbass nchini Ukraine. Hata kwenye mtaala mambo ni tofauti, sio tu kwenye kusoma na kuandika, lakini sasa watoto wanafundishwa nini cha kufanya kunapotokea shambulizi la bomu.
Wanaziba masikio yao ili wasisikie kishindo kikubwa sana. Tunachohofia hapa ni shambulizi kufanyika karibu na sisi, sio lazima shuleni, lakini madirisha yanavunjika kwa sababu kishindo ni kikubwa sana. Tumeweka kinga kwenye madirisha kwa sababu tuna wasiwasi kwamba vioo vitapasuka na kuwaumiza watoto. Wanajifunika ili kujituliza tu, lakini muhimu zaidi ni kwamba watoto watoke nje wakiwa salama ikitokea shambulizi. Shirika la kimataifa la misaada lilitupa mikanda hii ya kukinga madirisha na walituambia kwamba kioo hakitapasuka. Hatujui kama itafanya kazi.
Walimu wanajaribu kuwa watulivu, lakini hizi ni nyakati ngumu katika mpaka wa mashariki mwa Ukraine na hata watoto wanaihisi hiyo hali.
Обычно еще это все происходит ночью, тому что
Tunasikia risasi nyingi usiku, lakini hatujui nani anafyatua na zinatoka wapi.
попадает снаряд и все взрывается.
Я боюсь, что нас могут просто обстрелять, и мы все.
Inatisha, naogopa sana. Naogopa sana tutashambuliwa na wote tutakufa.
Что нашу деревню вроде обстреливают.
Vibaraza vya shule vimefungwa vifaa vya tahadhari na kila mtu hapa ana matumaini kwamba hali hii itapita.